Tunaendelea na tunamaliza na mkurugenzi wa IbnBatuta Tours Limited Alhaj Abdurrahim Raburakiria. Tumeona na tunashuhudia mara kwa mara IbnBatuta ikijitokeza kuweza kusupport harakati za vijana au harakati za Uislamu katika maeneo mbalimbali. Na sasa leo umekuja ndani ya Tamea, ndani ya Firdaus na umemchukua kijana mmoja kumpeleka Hajj tena ya Ramadhani katika kumi la katikati. Pengine hili linashajishwa na nini, linachagizwa na nini katika kampuni hii ya IbnBatuta
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza kabisa huwa napenda kusema kwamba tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizotupa zote, na ni jambo kubwa sana kuweza kutoa hizi zawadi za kusafirisha watu Umrah. Ni kama wanaosema kwamba take back to society, yani kuwapa tena watu kazi tunaifanya tunarudisha tena kwa society, kuchagua watu wachache ili na kuwarejesha ni sadaka. Na sadaka, hakuna kitu kizuri kutoa duniani kama sadaka. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi hii kuongoza watu, kuwapeleka Umrah, hija tunaongoza, lakini pia tunawapa sadaka kwa mambo kama hii. Nani ya Tamea ni mara ya kwanza imeanza Tanzania kutoa tuzo hizi za watu vijana wa Kiislamu ambao wana na kutambua harakati zao wanazozifanya za katika Waislamu ni wachache, sawa, lakini inatuonesha kwamba hii ni jambo zuri limeanzishwa na jambo kubwa ambalo lilikuwa halipo huko nyuma, na sasa hivi na maana rekodi itakuwepo kwa vijana ambao wana vipaji, na inashajiisha pia vijana wengine kama leo wameona na wao watafanya nini, juhudi kubwa ili kufikia malengo yao tunaenda.
na kutambua harakati mbalimbali za Waislamu?
Kwa hiyo ni jambo zuri sana kutoa sadaka, na tumetoa sadaka ya kijana mashallah, na ni kijana ambao nilikuwepo mimi pia kwenye timu hiyo ya Tamea. Masponsor tulikuwa tunaangalia maandalizi na kila kitu. Kwa hiyo ni kijana ambaye amejitahidi sana, amefuatilia sana mpaka kuweza kusimamia hili jambo limesimama leo hii. Kwa hiyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye kapata bahati hiyo, na sio bahati ya kupendelewa, ni bahati kapata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni Allah amemchagua, amedeserve kupata hiyo sadaka.
Amedeserve.
Naam.
Nakushukuru sana mkurugenzi, na tunakutakia kila la heri katika majukumu yako, na bila shaka ujumbe wa mwaka huu wa hija ijayo ukoje, bei zikoje na maandalizi yameshaanza?
Naam, tunapenda kwanza kuwa taarifu waumini wote wa Kiislamu wa Tanzania kwamba tuwe tunapupia sana haraka kulipia masuala ya hija, na ni kwa sababu taratibu zimebadilika toka mwaka jana na mwaka huu, na Wizaratul Hajj, Wizara ya Hija Saudi Arabia wamesisitiza sana hili jambo kwamba taratibu zimebadilika mpaka ifikapo tarehe 14 mwezi wa pili gharama zote zilizo tayari zimeshalipwa. Sasa tunawasisitiza kwanza waumini wawe wanajipanga mapema ili ya mambo yote yaweze kufanya nini, kutekelezeka mapema. Gharama za IbnBatuta za hija ya mwaka 2025 tayari zimeshatoka ni dola 6800 kwa mtu mmoja, ambayo inajumuisha gharama zote za kwenda na kurudi, hoteli, vyakula, full board. Kwa hiyo na tutatoa huduma ambazo zitakuwa bora, na kila mwaka huwa tunajifanyia tathmini na kuongeza huduma nyingine zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha waumini wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waje wajiandikishe kwa ajili ya hija. Ofisi zetu zinapatikana City Mall, floor ya pili, ofisi namba S13. Karibuni sana muweze kujiandikisha kwa huduma iliyokuwa bora na nzuri sana ya hija na Umrah.